Kwenda kwa wananchi wakawaambia vile wanavyodhani wao wameielewa.
Ni kweli kaka Kisu, ukiangalia katiba ni mali ya wananchi, yaani ni mali ya wananchi wote, sio mali ya kundi fulani. Kwa hiyo kusitokee kundi la watu fulani ambao wakajipa mamlaka ya kuwatafsiria wananchi katiba hii inayopendekezwa. Hapana, kwa sababu mchakato wa kupata katiba mpya ni mchakato ambao umeshirikisha makundi mbalimbali na makundi yote katika jamii yetu hii na katika nchi yetu hii ya Watanzania. Basi wakati wa kuizungumzia hii katiba inayopendekezwa, na makundi yote yaachwe na yenyewe yashiriki. Na kwa kuzungumza hivyo, ninazungumzia wanasiasa. Niweke bayana kabisa, wanasiasa wamejipa uhalali wa kuwatafsiria wananchi katiba hii inayopendekezwa na kuwapa maoni yao wao wenyewe na kuwapa misimamo yao wao wenyewe. Lakini mara nyingi utakuta wakizungumzia katiba na kusema kwamba wanafanya kwa ajili ya wananchi, utakuta basi wanazungumzia tu madaraka, hawagusi katika haki mbalimbali. Haki kwa mfano nimesema humu kwenye haki za binadamu, katiba inayopendekezwa imetoa na imeelezea kabisa haki hadi za wafungwa, imeelezea haki za makundi mbalimbali, wafugaji, wakulima, wazee, vijana, wanawake, na imetoa haki zao na imezielezea kabisa kikatiba. Lakini utakuta wanasiasa masuala hayo hawazungumzii na wanaangalia masuala yale tu ambayo mwisho wa siku yatakuwa yanaonyesha na yataweka njia ya kuonyesha jinsi gani wao watapata madaraka. Sasa wananchi inabidi, na hasa vijana wenzangu, wanawake, lakini na wananchi kwa ujumla, tufanye kazi ya kuisoma hii katiba inayopendekezwa, tuielewe sisi wenyewe, tufanye jitihada, kwa sababu tukiwafuata hawa wenzetu wanaweza wakatupotosha kwa ajili ya maslahi yao wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo sisi tuna jukumu la kuhakikisha kwamba hatufiki huko, ili tuweze kufanya maamuzi sahihi na nchi yetu tuiweke katika mwelekeo stahiki.
Na mtazamaji, niseme kwa nukta hiyo ndio tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha Safari ya Katiba. Zainabu Katimba, yeye ni mwanasheria kijana na ni mwanamke, anaguswa sana na katiba.
Bora tu ya, it's not fair bwana. Ni 1 hour. Ilikuwa ni ya 1 hour eh?